Wewe ndio uwe na mipaka na mdogo wako umkanye. Hebu niachilie.
Bwana shemeji, mimi ujio wangu sio kwamba nimekuja kusalimia, lakini ni kutokana na matatizo yaliyopita hivi karibuni. Niliweza kugombana na watu, niliweza kugombana na mashemeji zangu kwa sababu ya mke wangu Chengwa. Lakini kubwa zaidi ni pale shemeji yangu mkubwa, yani dada yenu, alipokuja kwangu na kuja kunitukana. Kwa kweli alinizalilisha sana tena mbele ya marafiki zangu.
Huyu
Sasa basi nikakaa nikawaza na nikafikiria sana juu ya hili swala. Nilikosa hata usingizi, lakini nikapata uamuzi. Ni kweli mke wangu Chengwa nampenda sana, lakini kutokana na yote yaliyopita, yote niliyofanyiwa, leo nimeona nije nimwache.
Yaani uniache mimi kwa sababu huyu kaja kukutukana wewe? Hapana.
Ndio.
Alafu dada, kilichokufanya utoke hapa miguu yako peche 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 mpaka nyumbani kwangu umpate mume wangu ukamtukane kwa sababu gani?
Nisikilize ndugu yangu nikwambie. Yaani ni bora ushukuru mdogo wangu. Huyu mwanaume kukuleta hapa nyumbani kukuacha. Kwanza kwa mwanaume gani? Huyu ambaye hana mbele hana nyuma.
Wewe unaye? Wewe unaye?
Eh?
Shemeji.
Kila siku ukija hapa walalamika, oh mimi nina shida, mimi nina shida. Sio sababu baki zako hapa nyumbani upate mwanaume wa maana akuoe uende zako mjini.
Wewe uliokaa hapa nyumbani ulipata huyu mwanaume akukuoa?
Sijataka. Ila nikitaka hata sasa hivi.
Alafu dada, tusiingiliane katika maisha. Haya maisha ni ya kwangu mimi na mume wangu, hayakuhusu. Si unanielewa?
Kumbe. Kwa sasa ulikuwa unalalamika, oh mume wangu mimi anipi hela ya matumizi, sijui nini, yeye yupo busy na ngoma zake sijui nini. Basi ungekuwa unapiga kimya, vumilia, si unampenda?
Sasa kwa nini uende ukamtukane?
Umezoea shida wewe. Kwa baki na shida zako.
Mume wangu nisikilize. Dadangu ndo alikufuata yeye nyumbani akakutukana, lakini sio mimi kwamba nimekutukana. Naomba unisamehe. Afu na wewe dada, hebu muombe mume wangu msamaha.
Unasemaje wewe changu?
Naomba muombe mume wangu msamaha. Unaona ulichokifanya ni sahihi?
Yaani mimi nimuombe huyu msamaha?
Mimi naomba nisiwe chanzo cha ugomvi kwenye familia yenu. Kubwa ni hili ambalo nimekujia hapa. Kwa hiyo naomba mimi niondoke.
Bwana shemeji, yani kitu sichokijua, dada yetu pia anazaliwa kidogo, chupa iliamka na chai kwa hiyo sasa wewe bwana.
Mwache aende. Semaje wewe? Wewe unanidharau mimi dadako wewe?
Basi shemeji.
Eh? Kwa mimi chupa yangu linapoza, si ndio?
Shemeji. Mimi wacha niwaache.
Sikia bwana shemeji.
Eh?
Mchukue mke wako. Mwende nyumbani mkamalize.
Sawa, hapo kunaitwa mtakuja.
Hapana, huyu hapa amefika. Hapa nyumbani.
Mtakuja tuna shida zako.
Hapana, hapana.
Usimsikilize huyu shemeji.
Hapana.
Huyu ndo saa yetu mbovu ya familia.
Yaani Smart.
Niambie.
Yaani sijategemea kama nitakusamehe.
Kwa nini?
Yaani unajua ile swala kutoka wewe na Maita, unajua liliniumiza sana moyo wangu. Nikaa najiuliza, hivi Smart anakosa nini kwangu? Mpaka ufuate yule Maita. Yule anakupa nini yule? Yule si mtoto tu yule.
Kabla nikwambie kitu kimoja. Kuanzia sasa hivi sawa? Masuala ya Maita achana nayo.
Kweli?
Yaani naomba usimzungumzie kabisa Maita.
Kwa sasa hivi ni sisi wawili tu.
Ndio maana nakwambia usimzungumzie kabisa. Yaani kuanzia sasa hivi, sasa hivi saa ngapi? Saa 8:30. Usimzungumzie tena Maita. Mimi sasa hivi niko na wewe.
Kweli?
Yeah.
Basi sasa mimi nakuamini.
Alafu pia kitu kingine. Mimi nakupenda. Nakupenda kabisa. Nakufanyia surprise moja. Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari.
Leo Jumaa ngapi kwanza leo?
Leo Jumapili.
Leo Jumapili. Kesho. Kesho Jumatatu. Kesho Jumatatu. Mida ya saa 5. Natuma washenga pale kwa mzee wako pale.
Smart.
Wanaleta barua.
Smart. Smart unataka unioe?
Yaani nakuletea barua kwamba mimi nakuoa.
Smart. Yaani Smart siamini.
Yaani nataka sasa hivi mtaa mzima huu hapa, huu mtaa wote huu. Nataka jua mimi nafunga ndoa.
Mimi na wewe.
Alafu sasa hivi nataka nifanye nini ujue? Cha kwanza nataka nisambaze kadi kwa masela zangu akina Degea.
Ndio.
Ushaelewa? Mzambia kama Mzambia yule.
Ndio.
Nataka nifanye bonge la sherehe, naoa mtaa mzima wajue. Oh jamaa, mimi naoa, natangaza ndoa.
Jamani, tunaoana mimi na mpenzi wangu Smart.
Waambie.
Yaani dunia yote hii najihisi kama Smart unataka kunioa mimi.
Yaani nataka nifanye bonge la sherehe.
Hayo Mungu wangu.
Ushanielewa?
Ndio.
Yaani nataka sasa hivi nichukue jiko. Nachukua jiko na majivu yake na wakomoa.
Ah, Smart. Smart kweli.
Ulikuwa unaenda wapi kwanza sasa hivi?
Nilikuwa naelekea kwenye maji.
Au si? Basi wangu sindikize.
Sawa.
Yangu sindikize.
Nataka tuongee 100% shomba ya huna kwa huba lako kiukweli umeniteka my baby, na kwenye bedi kama lina mpuna kikiniwasha kipele anani kuna uzuri wake wa kumshinda hakuna my baby. Nimeshatangaza ndoa mahali nimeshatoa, mimi nataka kuoa, hakuna wa kutia doa wenzenu mimi. Maswala ya kupepewa hakika, na muimbia nyimbo nzuri jikoni akipika, napewa pole kila nyumbani ikifika, anavyonidekeza kwa kweli nampa sifa. Umbo lake mama, mavazi yake mama,
Nyaru. Kiukweli mimi nimekaa nimefikiria sana. Yaani nimefikiria mno. Kwa kuwa issue ya lile shamba kuuzika imekuwa ni shida. Mambo yatakuwa mengi.
Ndio.
Sasa mimi nimefikiria. Sina lile tanuri langu kule. Lile la mkaa. Sasa nimeona kwamba nikiambiwa nimetoka tu kuupakua ule mkaa, naona ni bora tuuze ule mkaa tuondoke twende mjini.
Yaani mume wangu hapo tu ndio unapozidi kunifurahisha mimi kwenye moyo wangu. Halafu kitu kingine mume wangu nikwambie sasa. Mimi kule mjini Dar es Salaam kule nina watu wangu hivi. Kwa hiyo sasa tukitoka hapa tukiwa na mkaa wetu tukifika nao Dar es Salaam, hey, tutauuza wewe. Yaani huwezi kuamini. Kwa siku tunaweza tukauza hata gunia 10 za mkaa.
Ushaanza hivyo, unataka kunikera. Ngoja mimi nikwambia kitu kimoja. Yaani habari ya hao watu wangu sijui nini, hicho kitu mimi ndo sikitaki kabisa. Maana mimi nakujua wewe.
Bwana mume wangu, hebu nisikilize bwana. Hebu tufanye mambo yameisha. Alafu sasa hivi sio wakati wa kugombana mimi na wewe. Tunatakiwa tuwaze maendeleo yetu. Tutawezaje kuishi mjini kama watu wengine? Si unanielewa? Mimi sasa hivi mume wangu nakupenda wewe. Yaani ni haki ya Mungu tena sihitaji mwanaume yoyote mimi. Hakuna mtu anaweza kuishi na mimi tena. Mimi na wewe sasa hivi.
Wacha. Basi hapo sawa. Sasa sikiliza. Naona ushamaliza. Pita basi ili ukaya nini? Maana hapa tumbo lenyewe la nisokota.
Ngoja nikapike mara moja.
Dogo, mbona beti sana?
Hamna mwanangu, Madrid kaachilia mkeka.
Alafu namaliza simu chaji, unajua tena huku umeme shida.
Nakosa 60,000 kapiga goli 4.
Unamaliza simu yako chaji bana wewe. Beti.
Habari zenu?
Poa, vipi?
Poa mzima.
Mzima sio wewe.
Mzima. Mzambia. Nilikuwa nakuomba mara moja.
Mimi siwezi kunyanyuka hapa tukazungumza. Wewe zungumza kama una jambo la kuongea ongea.
Okay. Jana nilikuja nyumbani kwako lakini sikukukuta. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuongee mara moja.
Hivi wewe Love, mara ngapi nilikuwa nikikwambia wewe ni mwanafunzi? Unakuja kuja nyumbani nini? Mnenda bana.
Hapana Mzambia. Wewe msikilize tu. Mimi sioni kama kuna jambo baya hapo. Wewe kamsikilize tu.
Yona. Ngoja mimi nimsikilize.
Poa.
Mimi nimechoka hii, nenda rudi, nenda rudi. Utafute mahali uniletee mimi unioe. Mimi na kwangu.
Mimi sishakwambia.
Rafiki yangu Bonge. Vipi baba? Niingie ndani kuchukulia mabegi niwasindikize kabisa nini?
Kwa sababu watu kama nyie waga mjirudi mara mbili mbili. Tusije tukachelewesha mambo ukaja ukabadili maamuzi. Fanya mpango, lete posa, uchukue huu mzigo wako uondoke nao.
Alafu wewe, nisikie. Watakuwa na adabu na heshima, unisikia? Mimi unajua ni dadako. Alafu wewe mbona unadharau sana wewe? Eh? Kwa unapenda kunifuatilia fuatilia, unifuatilia nini mimi dadako wewe? Kaa kujua wewe ni mdogo wangu, mimi ni dadako. Kwa mambo yangu wewe hayakuhusu, fanya mambo yako. Wewe una nini?
Umesikia Peter? Na kuheshimu. Naomba tuheshimiane.
Toka huko.
Sema nini? Ningate nichokuambia mtu wangu.
Nenda huko.
Leta posa uchukue ile goma ututure hapa fujo hapa nyumbani. Anazeka hapa nyumbani kazi umbea. Ana cha kufanya.
Wewe nimekwambia uondoke wewe.
Ufanye nao uolewe bwana.
Muangalie. Kwenda huko.
Ah.
Kwa hiyo baby umenitia mambo haya?
Nisikize nikwambie. Umenisikia? Achana naye yule mpenzi wangu. Yule akili zake kidogo.
Ndio umenimisi hivi.
Nisikize basi.
Ehe. Haya niambie.
Ah, ase. Bwana Kumburu. Mimi bwana nimefurahi sana kusikia jambo hili kwamba wewe na mke wako yashaisha haya maswala. Kwa sababu yani kile kipindi ulikuwa unaenda mpaka huko kwa ndugu zao, mmegombana. Yaani ile swala bwana lilikuwa sio zuri. Bora sasa hivi mmekaa yameisha.
Kiukweli kuna muda mwingine takiwa yaache tu haya mambo yapite.
Ni kweli.
Halafu hawa wanawake wa siku hizi unaweza ukasema umwache mwanamke kwa sababu ya matatizo yake aliyokuwa nayo, ukaenda kuoa mwanamke mwingine ukakuta na matatizo mengi zaidi hata ya huyo uliyemwacha.
Ndio.
Kwa hiyo nimeliona hilo, na hususani sasa hivi umri unaenda.
Ni kweli.
Kwa hiyo nimeona bora nitulie naye.
Daza Kumburu, unajua bana, mimi hapa nisikawie sana. Swala liloleta hapa ni moja tu na hamna jingine, ni kuhusu lile yale masuala mlioongea na mzee.
Kuhusu mzee, kwa sasa nimepitia changamoto nyingi, lakini mwambie nitakuja.
Lakini mbona mimi naona hapo hamna shida. Swala ni moja tu kutoka kwako, kuchukua barua na kupeleka posa kwa mzee, shughuli inakuwa imeishia hapo.
Unasemaje wewe? Hivi ni masikio yangu au sijasikia vizuri? Yaani wewe unaongelea kuhusu barua tena mshenga sijui. Kwanza wewe ndio uliosababisha yote haya mimi na mume wangu kugombana. Yaani ujinga wako uliokuwa unautoa huko unakuja kumletea ujumbe mimi yote najua. Hivi wewe kwa nini unatafuta nini kwenye maisha yangu wewe? Nakuuliza unajua wewe. Niache bwana.
Ngoja kwanza.
Shemeji, mimi kaka yako ananichanganya na sijui kwamba hajitambui wala haujui umuhimu wa familia yake. Hata sielewi, hajui umuhimu wa familia yake. Tangia ondoke mpaka leo hii hata simu hakuna.
Shemeji yangu unamaanisha nini hapo?
We acha kujitoa ufahamu, na maana wewe hujui sababu iliyomsababisha kakako hapa aondoke.
Kabisa shemeji yangu.
Kilicholeta hapa ni kitu hicho kimoja. Naomba umkanye mdogo wako aachane na mwanaume wangu. Halafu mimi nimeolewa na Gozela. Wewe umeolewa mjomba wangu. Halafu tena wewe mdogo wako wewe ndo aje aolewe tena na mwanaume wangu mimi. Hivi nyie mkoje nyie eh? Mbona mnakuwa na familia ya kimaraya?
We unasemaje?
Huo maraya huo.
Unasemaje? Ndelule, unanitusi, unanitukana nyumbani kwangu. Tambua hapo uko wapi? Ha? Hapo uko nyumbani kwangu.
Hivi unaelewa unachokiongea kweli? Eti hapa ni kwangu. Hapa ni kwako wewe. Tumekutoa kwenu huko tumekuja kustiri hapa sasa hivi ushajitanua tanua na vimaziwa vya ng'ombe hivyo ushajipanua panua unaona wewe ndio mwenyewe eh? Acheni tabia za ajabu. Hapa ni himaya ya mjomba wangu. Bora kidogo angeongea ujamaa hapa. Umeona? Lakini sio wewe kikaragosi tumekutoa huko tumekuweka hapa leo unajifutua, unajitanua yani hapa ndo umefika.
Ndelule, Ndelule, uwe na mipaka, umesikia?
Na mipaka ya nini?
Wewe huwezi kuniambia kwamba mimi kikaragosi.
Mipaka ya nini? Wewe ndio uwe na mipaka na huyo mdogo wako.
Nisikilize vizuri, hapo uko nyumbani kwangu unaweza kufanya chochote kile.
Wewe ndio uwe na mipaka na mdogo wako umkanye.
Nishagombana mpaka na wazazi wangu kwa sababu yako Ndelule. Nishagombana mpaka na rafiki zangu kwa ajili yako mama.